Mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka mzima buheri wa afya. Jua tayari limekwisha kuchomoza kiashiria kuanza kwa siku mpya. Nikutakia tu heri wewe ambaye unakwenda katika pilika pilika za siku nzima kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Karibu sana katika Jahara, sehemu ya kwanza ambayo kujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, pale ambapo pia tunapata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, mazingira, bila kusahau michezo na burudani, pale ambapo tunakuwa tunapata nafasi. Langu jina ni Salumu Amani, lakini pia tutakuwa na mgeni hapa studio. Nimepata bahati ya kutembelewa na Bwana Colonel Jishosha. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya Insia. Bwana Colonel, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, na leo mtazamaji, tutakuwa na mada inayosema tutaangazia mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika maendeleo ya taifa. Nikukumbushe kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Mlimani TV, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Mlimani TV pale Instagram, Facebook, lakini pia X. Na tuanze na mada yetu hapa kwa kuangazia mambo kadha wa kadha. Bwana Colonel,
Naam.
kwa haraka haraka mtu anaposikia Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, hii imekaaje? Yaani anaelewa nini akisikia Jumuiya ya Afrika ya Mashariki?
Asante sana. Unaposikia Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ushirikiano ambao unahusisha nchi 8. Nazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia na Sudani Kusini.
Ndio, historia yake kiufupi pengine na malengo yake makuu ya kuanzishwa kwa hii Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Sawa sawa. Historia yake kwa ufupi, jumuiya hii imetokana na ushirikiano ambao umeanza kipindi cha nyuma sana, kipindi hata kabla ya ujio wa wakoloni. Kwa sababu ndugu mwanahabari, umesha kusikia kuhusu swala la long distance trade. Hilo ni swala ambalo lilihusisha jamii mbalimbali kutoka Tanganyika kipindi hicho, ambazo zilienda Kenya na Uganda katika kufanya mambo mbalimbali ya hizo trades, biashara na nini. Sasa tukirudi nyuma, mwanzo kabisa au chimbuko kabisa la jumuiya hii ni tunasema umetokana na ushirikiano wa nchi mbili ambazo zilikuwa ni Kenya na Uganda, ambapo tunaanzia kuanzia mwaka 1900 kamili, ambapo kipindi hicho Kenya na Uganda zilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Sasa katika 1900 kamili pale kulikuwa kuna ilihitajika kwamba ijengwe reli kutoka Mombasa kuelekea Kampala. Sasa baada ya ujenzi wa reli, wale magavana wawili, mmoja wa Kenya na mmoja wa Uganda, walikaa wakatathmini, wakasema kwamba reli hiyo ikishakamilika inabidi bidhaa zitolewe au bidhaa za Uganda ziwe zinapitia katika bandari ya Mombasa.
Mombasa.
Sawa sawa. Sasa kwa kupitia hiyo ilibidi wakae chini wazungumze, waangalie ni namna gani Kenya na Uganda pia na Mwingereza ambaye ndiye alikuwa mtawala wao atanufaika kupitia hiyo bandari ya Mombasa.
Na Mombasa.
Sasa ndo wakakaa chini wakaja na makubaliano, wakaanzisha forodha ambayo itairuhusu Kenya kukusanya ushuru na tozo zote za bidhaa ambazo za bidhaa za Uganda ambazo zinatokea katika bandari ya Mombasa. Kwa walivyokaa pale ndo wakaja wakakaa na kitu wanakiita Custom Union au East African Custom Unions.
Union.
Ndio. Pia mwaka 1917 tunaona kwamba Mwingereza alianzisha kitu ambacho kinaitwa ni sarafu moja ya Afrika Mashariki, ambapo hiyo sarafu pia ilizihusisha Kenya na Uganda, ambapo Tanganyika tukaja kujiunga na hiyo sarafu moja ya Afrika Mashariki 1922. Na pia 1919 pale pia walianzisha kitu kinaitwa East African Common Markets, kwamba soko moja la Afrika Mashariki. Kwa kipindi hicho sisi tulikuwa hatuwezi kujiunga moja kwa moja, ambapo hizi mara zote mbili tumekuja kujiunga 1922 baada ya vita vya kwanza vya dunia kuisha. Pia na sisi tukatawaliwa na Uingereza, kwa ndo ndo jumuiya ilivyoanza kukua hivyo mdogo mdogo.
Sawa kabisa. Sasa hebu tuangalie hizi nchi wanachama ambazo umezizungumza hapa. Umeitaja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Somalia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Rwanda pamoja na Burundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hizi nchi wanachama zina mchango gani wa kipekee katika kuhakikisha kwamba jumuiya hii inaendelea kukua?
Sawa, hapo tukizungumzia mchango wa hawa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hapo tutagusia sifa moja kuu ya kila nchi hapo katika hizo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mfano, nchi kama Kenya Katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki wao ndo wanasifika kuwa na scientific innovations au level kubwa ya sayansi na teknolojia kwa kuwa na viwanda bora na kila kitu.
Teknolojia.
Lakini tukija kwa sisi Tanzania tunasifika kuwa na ukanda wa bahari mkubwa ambao umepita, yaani pwani ile kubwa ya bahari ambayo imepita kwetu, kwa ambao nchi nyingi zinapitisha bidhaa zao kupitia kwetu.
Pwani kubwa.
Pia tunasifika kwa utalii. Lakini ukienda kwa upande wa Rwanda, Rwanda wao wanasifika kwa utawala bora. Ukienda kwa DRC Congo, wao wanasifika kwa misitu na madini pia. Lakini ukienda pia kwa upande wa Sudani ya Kusini ile wanasifika kwa mafuta na madini pia, na pia jeshi lao linajitoa sana katika deployments mbalimbali za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa kila nchi inakuwa ina mchango wa kipekee kulingana na sifa ya kipekee ya hiyo nchi.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, bado tuko hapa na Bwana Colonel Jishosha tukizungumza mchango wa Afrika Mashariki katika maendeleo ya taifa. Bado endelea kuitazama Jahara. Bwana Colonel,
Naam.
unapozungumza kuhusiana sasa na tumetoka kuzungumza nchi moja moja, sasa tuizungumze Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja au kwa umoja wake. Je, jumuiya hii inachangia vipi katika kukuza maendeleo ya kibiashara hususan kikanda katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki?
Sawa. Hapo katika kukuza biashara katika ukanda huu, cha kwanza hilo ndo lengo kuu la jumuiya hii ya Afrika Mashariki, kwa sababu sasa hivi dunia inahama. Tunahamia kwenye kitu tunakiita economic diplomacy, diplomasia ya uchumi, kwamba kila nchi iweze kujikwamua kiuchumi. Tutoke katika kile kitu ambacho tunaitwa na nchi za wenzetu ni kwamba ni third world countries au nchi maskini. Kwa hiyo ndo tupo katika kujikwamua kidiplomasia ya uchumi. Sasa hapo katika kukuza biashara hapa kuna taratibu mbalimbali ambazo zimeanzishwa na huu wanachama. Sio tu leo, ni kuanzia nyuma, kuanzia jumuiya inaanzishwa mwaka 1967 ikaja ika collapse mwaka 1977 mpaka jumuiya mpya tena kuzaliwa mwaka 2000 ambayo ndio hii hapa. Sasa kuna vitu mbalimbali au kuna hatua mbalimbali ambazo zimepitiwa. Mfano, kuna kitu tunakiita Common Trade Agreements, kwamba yani katika jumuiya nzima hapo lazima kuwe kuna makubaliano ya kuendesha biashara baina ya nchi zote hizo. Na makubaliano sasa kunakuwa pia kuna vichochezi mbalimbali, mfano kutoa kabisa ushuru, kuruhusu kwamba bidhaa zinazotokana na mwanachama yote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki iwe inaingia bure katika nchi yote ambayo anataka kwenda kufanya biashara. Kuna hii sera moja hapa ya kuanzisha shilingi moja au sarafu moja ya Afrika Mashariki ambayo itawezesha pia exchange kwenda juu. Tunaona kuna miundombinu mbalimbali ambayo inajengwa kufacilitate hii trade. Hivyo ndivyo namna ambavyo tunaikwamua biashara katika kusaidia washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Moja katika changamoto kubwa katika hizi nchi za dunia ya tatu, wenyewe wanaziita hivyo kwa maana third world countries ama nchi zinazoendelea, ni ukosefu wa ajira hususan kwa vijana.
Ndio. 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 Ndio.
Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mkakati wao wa kipamoja ama kwa umoja wao, wana mikakati ipi kuhakikisha kwamba kupitia huu umoja wao basi angalau wanaweza kupunguza tatizo hili kama sio kulimaliza kabisa?
Sawa, hapo kuna nitagusia sehemu tatu za jumuiya hii, jitihada zake ambazo zinachukua katika kutatua swala la ajira kwa vijana hasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sehemu ya kwanza kabisa tunasema kuna kitu kinaitwa Youth Innovations and Development Programs, kwamba ni hatua ambazo zimechukuliwa mbalimbali katika kukwamua vijana hasa wajifunze elimu mbalimbali za kiufundi, elimu mbalimbali za kijamii, elimu mbalimbali za kiteknolojia na mambo mbalimbali. Kuna mfano katika hizi nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna kitu kimoja wanakiita Technological Vocation Education Training, ambapo vijana wengi, mfano mimi na rafiki yangu mmoja yupo Kenya anasomea umeme.
Ndio hiyo mambo ya VETA.
Ehe, ndo hayo mambo ya VETA. Ya, ndo hayo mambo ya VETA. Na hata Uganda unaweza ukasoma VETA, hata Tanzania unaweza ukasoma VETA. Kwa hiyo ukisoma hivyo una uwezo wa kuajiriwa Kenya, Uganda au Afrika Mashariki kwa ujumla. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, kuna kitu ambacho wamekiseti hapa kwamba tunasema ni hizi ni employment standards, kwamba katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki wameweka kwamba kuna vigezo fulani hivyo ukivifikia basi unaweza kuajiriwa sehemu yoyote. Mfano tu kwa vyuo vingi hapa katika jumuiya ya Afrika Mashariki kuna kitu tunakiita hii overall GPA, ambayo ni ukiwa na GPA ya 3.8 ambayo ni hapa second class, una uwezo wa kudailiwa wapi chuo kikuu cha Makerere au chuo kikuu cha Nairobi.
Makerere.
Kwa hivi ndivyo hatua mbalimbali zinazochukuliwa na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Naam, mtazamaji, bila shaka umesikia vizuri kabisa hapo mchambuzi huyu wa masuala ya kidiplomasia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ndaki ya Insia, Bwana Cornel Jishosha akieleza kwa undani kabisa kuhusiana na tatizo hili la ajira na jinsi ambavyo jumuiya hii ya Afrika Mashariki imekuwa ikijipanga kuhakikisha kwamba inalipunguza kama sio kulimaliza kabisa tatizo hili. Bado tupo katika Jahara sehemu ya kwanza, tukiendelea kuangazia mchango wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki katika maendeleo ya taifa. Sasa Bwana Cornel, moja katika nguzo muhimu zaidi ya taifa lolote ama jumuiya yoyote ile duniani ni pamoja na swala zima la amani na usalama.
Naam.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mpango gani au ina mchango gani katika kuimarisha amani na usalama wa nchi wanachama kwa ujumla?
Asante sana.
Mm.
Hapo pia nitaongea mambo kadhaa. Mfano, katika kigezo cha kwanza kabisa cha kuwa qualified kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ile political stability yako ya nchi yako.
Mm. Mm.
Mfano, na mwaka jana tumeona Somalia akijiunga na jumuiya yetu, licha ya kwamba Somalia anapitia magumu mengi, anapitia civil war, civil strifes, ana vikundi mbalimbali vya kigaidi nchini mwake.
Mm. Mm.
Hivyo basi sisi kama jumuiya tuna facilitate amani ya member states wote kupitia kitu tunakiita peacekeeping operations na peacekeeping missions.
Operation. Mm.
Mfano, kuna moja ambayo inaitwa kwa kifupi chake ni MONUSCO, ambayo ni United Nations Mission in Democratic Republic of Congo.
Mm.
Hii ilianzishwa mwaka 1999 mpaka mwaka 2010 bado ilikuwa ina operate, ambapo sasa hapa kupitia hiyo mission nchi sasa zenyewe mchango wake umeonekana kwa kudeploy wanajeshi au askari jeshi ambao wameenda katika hizo nchi mbalimbali ambazo zinasumbuliwa na amani. Kwa hiyo wameenda kufacilitate kutuliza amani. Pia kuna United Mission in South Sudan hapa ya mwaka 2011.
Mm.
Kwa hiyo na pia kuna United Nations Mission in Somalia. Kwa hiyo zote zipo, na kwa hiyo pia tuna East African Standby Force. Tuna jeshi letu ambalo sio jeshi la Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini ni kikosi ambacho kimeandaliwa au ni kwamba ikitokea emergency yoyote ya masuala ya amani, yani kile ndo, yani kitakuwa ni kikosi cha kwanza ku be mobilized kwenda kuleta amani katika hiyo nchi yoyote.
Sa, kabla hatujamaliza kwenye hilo, moja umezungumza hapa, moja kigezo kikubwa cha nchi kujiunga na umoja huyu au jumuiya hii ya Afrika Mashariki ni pamoja na kuwa na hali nzuri ya kiusalama ama hiyo inaita political stability.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tumeona nchi ambazo zimejiunga hivi karibuni, kwa mfano hata pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado hali ya usalama kidogo sio nzuri. Sasa ni kigezo gani ambacho kilitumika pengine kuiruhusu Kongo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki? Lakini pia nchi wanachama hakuna athari zozote ambazo wameweza kuzipata au wanaweza kuzipata kutokana na kuiruhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuingia katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, na pengine katika tukiangalia pia swala zima la amani kule halijawa katika hali nzuri, haiwezi kuathiri kwa namna yoyote nchi wanachama?
Ndio, athari zipo ndugu mtangazaji, athari ni nyingi, na pia vigezo ambavyo viliangaliwa mpaka kuruhusu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na Afrika Mashariki na pia na Somalia na hata na Sudani ya Kusini.
Mm.
Pia vigezo ni vingi, ukiachana tu na amani, pia tunaangalia, tunasema sisi katika sera yetu ya hii tunaita Tanzanian Foreign Policy, kuna kipengele kimoja kinasema kwamba promotion of unity and solidarity and good neighborhood.
Mm.
Sasa sisi hatuwezi tukawa tuna, yani hii haiwezi ikawa tu kwenye maandishi, bali inabidi pia tuionyeshe kwamba sera yetu inasema kwamba promotion of unity and solidarity and good neighborhood, lakini majirani zetu wanahangaika.
Mm.
Kwa hiyo ni hicho kitu ambacho kwa licha ya kukosekana kwa amani kwao na nchi zingine ambazo ni majirani zetu, inabidi sisi sasa kama majirani zao hiyo kupromote good neighborhood. Kwa hiyo ni vigezo vingi vingi ambavyo vimetumika, lakini nikija katika upande wa pili wa athari za hizi nchi ambazo kidogo zinasumbuliwa na masuala ya amani au ya ukosefu wa amani katika nchi zao, athari ni nyingi.
Mm.
Nitaenda na mifano kadhaa. Tumeona mwaka huu hapa na ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alimfukuza ambaye alikuwa ni balozi wa Kenya nchini DRC.
DRC.
Kwa sababu gani? Kwa sababu rais wa Kenya, Rais William Ruto, aliitisha mazungumzo ya kisiri baina yake yeye na viongozi wa kundi la kigaidi ambalo lina operate kule Kongo, Kivu kule, Kwa ambao ni M23, mnafahamu kwa M23 ndio M23.
Yeah, M23 ndio.
Kwa alivyoitisha hivyo, Kongo waliona kwamba huyu ni mwanajumuiya mwenzetu, lakini anaitisha kikao na kundi ambalo sisi ndio linatuvurugia amani
Tena kikao cha siri.
kikao cha siri na kundi ambalo linatuvurugia amani ni kundi la kigaidi, alafu bila sisi kujua. Kwa Kongo waliona kama ile ni usaliti, kwa akawa wamefanyaje? Wamemfukuza balozi wao. Kama ile ni tunasema ni ile ni early attempt. Pia tunaona Kongo ameingia katika migogoro mingi mingi sana na Jamhuri na Rwanda na pia na Uganda, kwa kuwatuhumu kwamba wao pia wana play part katika kuwafund wale M23, kuwapa silaha, kuwapa na vitu vingine vya kijeshi ambavyo wanatibua amani Kongo ili kwa nia ya kujipatia madini na mali nyingine ambazo wanaweza. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunapitia kwa kweli sisi kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka unaendelea kuelimika vizuri kabisa. Madini haya ungeyapata wapi kama sio kwenye Jahara hapa Mlimani TV? Lakini pia ukimtazama hapa Bwana Colonel anaweza kusema ni kijana mdogo, lakini madini yanayoyatoa hapa kwa kweli yanaweza kukupa faida kubwa sana kwenye kuijua jumuiya yako ya Afrika ya Mashariki. Turejee hapa Bwana Colonel.
Naam.
Kuna swala zima la tamaduni. Yaani katika kuzungumza jamii ama taifa lolote lile, huwezi ukakwepa kuzungumza swala zima la tamaduni. Na tunafahamu Jumuiya ya Afrika Mashariki ina nchi hizo takriban 8.
Ndio.
Na kila hii nchi au katika kila nchi ina tamaduni ya aina yake.
Na tamaduni yake.
Je, kuna mafanikio gani katika kuunganisha tamaduni za mataifa haya wanachama kupitia jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Asante. Tunavyojua sisi wanadiplomasia kuna instruments kama nne hivi ambazo hizo instruments ukizi uphold vizuri wewe kama nchi, basi utakuwa na mafanikio ya juu sana. Na moja ya instruments hii tunaita ni cultural and historical instrument of power. Yaani hizi ni instruments of power. Sasa tamaduni ina nafasi kubwa sana katika nchi yoyote. Ndio maana wenzetu tamaduni zao bado wanazishikilia vizuri na hawataki zipotee wala, na wanapambana tena ku inflict hizo tamaduni zao, kuziinject kuja kwenye nchi nyingine ili kama kujitangaza. Sasa mafanikio ya tamaduni ya Afrika Mashariki ni kweli ni mafanikio makubwa na kuna faida pia kubwa. Mfano, kupitia kuunganisha hizi tamaduni tunapata kuitangaza jumuiya yetu ya Afrika Mashariki duniani kote na Afrika kwa ujumla.
Afrika kwa ujumla.
Mfano, kwa sasa sisi lugha yetu sisi ya Kiswahili ambayo ndo medium of communication ya jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio lugha ambayo ina wazungumzaji wengi Afrika nzima, takriban wazungumzaji milioni 200.
Ya Afrika Mashariki.
Umeona? Haya, kupitia pia kuunganisha tamaduni tunapata vitu kama hizi intermarriages. Hizi intermarriages ni ndoa za muunganiko. Hizi ndoa unakuta Tanzania anaweza kaoa Mkenya, Mkenya anaweza kamuoa Mnyarwanda. Sasa tukisha hizi intermarriages zikishatokea, maana yake tunakuwa tuna unity and solidarity. Na pia hapo tunapunguza vile vitu kama ukabila, maana kuna baadhi ya wanajumuiya wenzetu wanasumbuliwa na masuala ya ukabila, masuala ya utaifa. Kwa hiyo intermarriage inasaidia pia sana sana kuleta nini? Kuleta ile unity and solidarity.
Solidarity.
Yeah.
Naam, sasa kuna tukio limetokea hivi karibuni.
Ndio.
Siku chache zilizopita alisikika Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto
Ndio.
akijaribu kugusia kuhusiana na adhimio la waasisi wa mataifa haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kipindi kile nafikiri ilikuwa ni nchi tatu.
Ndio.
Ilikuwa Kenya chini ya Jomo Kenyatta, ilikuwa Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia ilikuwa Uganda chini ya Milton Obote.
Mwalimu Obote, ya.
Sasa akazungumza kwamba dhamira yao imefia wapi. Alijaribu kuhoji akisema pia mwanzoni ile kwenye swala zima la kuunganisha hizi nchi kuwa nchi moja, ilianzia kuiunganisha Kenya, Uganda, Tanzania pamoja na visiwa vya Zanzibar kule, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja.
Ndio, na Unguja.
Lakini lile la Pemba pamoja na Unguja likafanikiwa, ile lingine likaonekana kufeli.
Likafanikiwa. Ndio.
Hii kauli ni kama amefufua kuhitaji kufanya muungano huu uendelee kuhuishwa na sasa Afrika Mashariki iwe nchi moja.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mwanadiplomasia, kauli ya William Samoei Ruto unaiweka katika ngazi ipi?
Sawa, kauli ya Mheshimiwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto mimi siweki katika ngazi yoyote. Yaani kama tungekuwa tuna ngazi basi ningeweka katikati. Maanake inaweza kufanikiwa na pia inaweza Kufanikiwa. Kwa sababu cha kwanza, Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa nchi moja, kuna changamoto kadhaa na kuna faida kadhaa, na pia kuna vichocheo mbalimbali ambavyo vipo vinaweza vikafanikisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa nchi moja. Mfano cha kwanza, tamaduni zetu hizi hazipishani sana. Yaani wote tumepitia historia moja, wote tumetawaliwa. Umeona, kuna wengine wametawaliwa na Mjerumani, wengine wakatawaliwa na Mfaransa, wengine sana sana tumetawaliwa na Mwingereza. Kwa wote tumepitia ile a shared common background. Tuna background moja, tuna lugha moja. Umeona, tuna hizi free common markets, tuna soko moja la Afrika Mashariki. Sawa, na pia kwa hiyo vitu kama hivi, na pia kuna swala la sarafu moja. Yaani hii ni mchakato wa kupata sarafu moja. Kwa hiyo ukiviangalia hivi vitu, na pia bado kuna ile geographical proximity ile pale kwamba nchi zipo karibu. Sio kwamba nchi moja Afrika Mashariki ipo hapa, nyingine ipo nyanda za juu na kaskazini huko sio wapi, hapana, nchi zipo karibu. Kwa hiyo kuwa na nchi moja inawezekana. Lakini pia kuwa na nchi moja bado ni ngumu sana, ni ngumu sana sana sana. Inawezekana ni ngumu kuliko kulifanikisha hilo kwa sababu kuna changamoto mbalimbali. Aya, cha kwanza kuna changamoto ya swala la ardhi. Mfano nikichukulia mfano wa si nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi ni mali ya serikali.
Tanzania
Serikali ukihitaji kufanya shughuli fulani au ukihitaji kupata ardhi, serikali inakupatia ardhi. Umeona, unanunua unafanyaje. Lakini tukiangalia nchi kama Kenya, Kenya ardhi sio mali ya serikali, ni mali ya mtu mmoja mmoja, ambapo wanasema kuna takriban kuna yani kwamba ni 80% ya ardhi inamilikiwa na watu binafsi.
ni mali mmoja mmoja, mtu binafsi.
Kwao ni changamoto kama hizi. Pia kuna changamoto ya pili ambapo tunasema kwamba nchi zitahofia pia kupoteza ile sovereign yake, ile sovereign power yake, kwamba ile hati ya kiutendaji yake, kwamba itakosa ule uhuru wa kufanya mambo yake yenyewe kwa yenyewe. Tuchukulie mfano kwamba ndio hii Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa nchi moja. Je, Burundi ataruhusiwa kuact sawa na Kenya atakavyokuwa ana act kwenye nchi moja? Au Burundi atakuwa sawa na Tanzania anavyo act? Kwamba ile kwao ni wanahofia kwamba tukisha kuwa na jumuiya moja kwamba kuna nini, kuna ile, kuna yani kile yani tutakosa ile sovereignty yetu au ule uhuru wetu ya mmoja.
Uhuru wetu.
Kwa hiyo changamoto ni mbali, lakini naomba kulingana na muda nigusie hizo mbili.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV unaendelea kupata madini kweli kweli kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia hapa Bwana Corneli Jishosha, anatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya Insia. Na nikukumbushe tu tukiwa tunaelekea ukingoni ukingoni hapo, usiondoke, bado tunao machache hapa ya kuendelea kuyagusia. Na nirejee kwako na Cornel Jishosha kwamba sasa tuangalie, ukiwa kama mwanadiplomasia, ungependa kutoa ujumbe gani kwa wananchi wa nchi wanachama wa Jumuiya hii ya Afrika Mashariki kuhusu nafasi yao wao kama wananchi katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ndio. Sawa. Ushauri ambao ningependa kutoa kwa wananchi wote au wananchi wote ambapo ni miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba jumuiya ni ya kwetu sisi sote. Kinachohitajika ni uelewa, kinachohitajika ni mchango wetu pia, na kinachohitajika ni subra na kuiamini jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kwa sababu tumeona jumuiya nyingi zimefanikiwa na nchi mbalimbali zimekuwa na maendeleo kutokana na hizi jumuiya kama sisi ya kwetu. Tumeona kuna mfano, kuna NATO.
NATO.
NATO kule nchi za NATO zinavyoenda, kuna EU, European Union, si Commonwealth Organizations, zile zote nchi sasa hivi zinafaidi matunda. Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe tuamini viongozi wetu, tuamini jumuiya, tuamini hatua ambazo jumuiya inazipitia katika kuimarisha uchumi, si siasa, masuala ya kitamaduni na vitu vyote ambavyo vinapatikana katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Naam, kwa kumalizia tukiwa tunaelekea ukingoni hapa, unaiona wapi Jumuiya ya Afrika ya Mashariki miaka 10 ijayo?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Ninapoiona Jumuiya ya Afrika Mashariki katika miaka 10 ijayo, mimi naiona kwa kama hatua nyingi sana mbele. Kwa sababu gani? Nikitrace miaka 10 nyuma, tuseme tuanzie mwaka 2010, tulikuwa tuna nchi 5 tu. Lakini leo hii mwaka 2024 tuna nchi 8. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani jumuiya yetu inavyokuwa. Kwa miaka 10 mbele, either tunaweza tukapoteza mwanajumuiya mmoja au tukaongeza wanajumuiya kadhaa, kwa sababu bado tunahitaji, huwezi jua, labda Zimbabwe akajiunga kwa jumuiya yetu, Msumbiji akajiunga kwa jumuiya yetu. Kwa hiyo jumuiya yetu kulingana na mipango na sera zake na hizi objectives, malengo, Naona kwamba jumuiya yetu kwa miaka 10 mbele itakuwa ni jumuiya moja kubwa sana na itaendelea kutamalaki na kupasua anga.
Naam, asante sana Bwana Colonel Jishosha kwa kuwa na sisi hapa leo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, ulikuwa na mimi hapa tukiendelea tukizungumzia masuala mazima ya mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika maendeleo ya taifa. Na tulikuwa na mchambuzi hapa kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ndaki ya Insia, Bwana Colonel Jishosha amezungumza mengi kuhusiana na jumuiya hii ya Afrika ya Mashariki. Na hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Salumu Amani, lakini kabla kuondoka nikukumbushe kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba unapata cha kwako, cha mwenzako kisio cha kwako, wala cha kwako kisio cha mwenzako, kama ambavyo maji machafu yanaweza kuchafua maji masafi, lakini maji masafi hayawezi kusafisha maji machafu. Asante, hadi wakati mwingine, kwa heri.